Nikamwambia hebu kuwa muwazi, ni Covid? Akanambia ndio Covid. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nyinyi tokeni haraka huko.
BMG pamoja daima.
Kama nilivyoeleza wakati nikilihutubia Bunge, azma na dhamira ya serikali itakuwa ni kudumisha mema yote ya awamu zilizopita na kubuni mengine mapya. Na katika hilo mkazo mkubwa tutauweka katika kueneza tunu za taifa letu ambazo ni amani, umoja, mshikamano, uhuru, muungano pamoja na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Sambamba na hayo, tumejipanga kuendeleza jitihada za kukuza uchumi ili kupambana na umaskini na tatizo la ajira. Na hapa msisitizo tutauweka katika kuboresha mazingira ya biashara kwa ajili ya ustawi wa sekta binafsi na pia kuzikuza sekta zetu kuu za uzalishaji na uchumi, yani kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, madini na bila kusahau utalii. Maeneo mengine ya kipaumbele ni kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi yetu, kuzidisha mapambano dhidi ya rushwa na ubadhirifu wa mali za umma, na pia kuendelea kuimarisha nidhamu na uwajibikaji katika utumishi wa umma. Kwa hiyo mkituona tunachemka chemka huko, lengo ni kufikia haya ambayo ninayasema. Vile vile serikali kwenye miaka hii mitano tumepanga kuendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za jamii, afya, elimu na maji. Na nashukuru kazi hii tunaifanya pamoja na taasisi za dini. Kwa hiyo kwa pamoja tutaweka nguvu, iwe kwenye upande wa taasisi za dini, iwe kwenye upande wa serikali, iwe kwenye upande wa sekta binafsi. Tutaweka nguvu kuhakikisha sekta hizi, maji, elimu na afya, zinakwenda vyema kuwahudumia Watanzania. Na vile vile tutajielekeza katika kutekeleza miradi ya kimkakati, hususan miradi ya usafiri na usafirishaji, nishati na mawasiliano. Halikadhalika tutaendelea kuimarisha misingi ya utoaji haki, usawa, uhuru na demokrasia nchini, na pia kukuza zaidi mahusiano yetu ya kimataifa. Na nadhani mmeanza kuona hatua tulizoanza kuzichukua. Wito wangu kwenu Wahashamu Baba Maaskofu ni kwamba tuendelee kushirikiana katika kuwahimiza waumini pamoja na wananchi kwa ujumla kudumisha amani na umoja wa kitaifa, kuchapa kazi kwa bidii pamoja na kutimiza wajibu wao, kuwa waadilifu na waaminifu, na bila kusahau kulipa kodi, kwani kodi ndiyo maendeleo. Wahashamu Baba Maaskofu, kama mnavyofahamu, dunia hivi sasa inakabiliwa na mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19, na nafahamu kuwa kanisa tangu mwanzo limekuwa na msimamo thabiti katika kupambana na ugonjwa huu. Hivyo basi niwaombe sana maaskofu pamoja na viongozi wengine wa dini nchini kwamba pamoja na masuala mengine tunayohubiri kwa waumini wetu, msisahau kuwakumbusha waumini kuhusu umuhimu wa kujikinga na kuchukua tahadhari zote zinazoelekezwa na wataalamu wa afya dhidi ya ugonjwa wa korona. Kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, tusiache kutumia kila kitakachotukinga na maradhi haya ili kuepusha vifo vya makundi. Kama tunavyojua, duniani sasa hivi kuna wimbi la tatu la korona. Tumetoka kwenye wimbi la kwanza, Tanzania tumeingia, limekwenda limekwenda limepungua kidogo, tumeingia wimbi la pili, tumekwenda nalo, na sasa kuna wimbi la tatu. Ishara ndani ya nchi tayari zinaonekana. Tayari tuna wagonjwa ambao wameshaonekana katika kwenye wimbi hili la tatu. Kama mnakumbuka, siku nilitembelea hospitali ya Mwananyamala, kuna wodi daktari mfawidhi alikuwa ananiingiza, akanambia humu Kuna wagonjwa wenye matatizo ya kupumua. Nikamwambia hebu kuwa muwazi, ni COVID? Akaniambia ndio COVID. Wakati wapiga picha wangu wameshatangulia, nikamwambia nyinyi tokeni haraka huko. Kwa hiyo ni kusema kwamba hili jambo bado lipo, tusijiache, bado lipo, tuchukue hadhari zote. Na tunawaomba sana viongozi wa dini mliseme hili kwa sauti kubwa kwa waumini wetu, ili tujiepushe na vile vifo vya makundi. Lakini pamoja na yote hayo, ni vyema pia tumuombe Mungu kwa kiasi kikubwa aendelee kutuepusha na kutupa hifadhi yake kutokana na maradhi, hasa janga hili la korona, kwa kuwa yeye ndiye muweza wa yote. Nimeangalia kwenye kitabu nilichonacho na nimeona kwenye Psalm 91:4 kuna maneno ya Daudi au David, na nimependa kuyanukuu kama ifuatavyo. Anasema, he will cover you with his feathers, and under his wings you will find refuge. His faithfulness will be your shield and rampart. Kwa tafsiri sio rasmi ya kwangu mwenyewe nilivyoyafahamu maneno, anasema kwamba Mungu atakufunika na mbawa zake, na chini ya hizo mbawa zake utapata hifadhi. Uaminifu wake kwa waja wake utakuwa ndio ngao na ngome yetu. Na ndio maana nahimiza tumuombe Mungu atuwekee mkono, atufunike na mbawa za malaika wake ili tuhifadhike na maradhi haya. Lakini niliendelea kusoma nikaona kwenye Yeremia 33:6 anasema, nevertheless I'll bring health and healing to it. I'll heal my people and will let them enjoy abundant peace and security. Pia kwa tafsiri yangu, Mwenyezi Mungu anatuambia pamoja na yote, kutokana na Yeremia, nitawashushia afya na uponyaji, nitawaponya watu wangu na kuwafanya wastarehe kwa amani na utulivu wa kutosha. Kwa hiyo pamoja na kinga zote na njia zote za kisayansi tutakazotumia, tusisahau kurudi kwa Mungu wetu Muumba. Tumuombe atuepushe na janga hili. Wahashamu maaskofu, mapadri na watawa, waheshimiwa viongozi wengine wa dini mliopo, wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, sasa nipende kuhitimisha kwa kunukuu maneno ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama alivyosema Baba Askofu Kilaini. Ibara ya 19(1) yanasema kila mtu anastahiki kuwa na uhuru wa mawazo, imani na uchaguzi katika mambo ya dini, pamoja na uhuru wa mtu kubadilisha dini au imani yake. Maneno yanaendelea kwenye 19 kifungu kidogo cha pili, yanasema kazi ya kutangaza dini, kufanya ibada na kueneza dini itakuwa ni huru na jambo la hiari na la mtu binafsi, na shughuli na uendeshaji wa jumuiya za dini zitakuwa nje ya shughuli za mamlaka ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Hivi ndivyo katiba inavyosema. Vifungu hivi vimewekwa ndani ya katiba kwa kujua kwamba imani za dini zinaweka mifumo ya maisha inayoamrisha na kuelekeza maisha ya umoja, undugu na utu, ili wanadamu wa mataifa washirikiane katika uendelevu au kuleta uendelevu wa ustawi wa maisha. Na ndiyo maana ndani ya dini zetu kuna huduma muhimu tunatoa: afya, elimu, maji na kujenga maadili ya kiroho, ili wanadamu tuwe na mifumo mizuri ya maisha, tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na kwa usalama. Sasa ingawa serikali yetu haina dini, katiba yetu imetoa uhuru wa kila mtu kuamini dini aitakayo. Hivyo basi, kwa kuwa nimeapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali inayoiongoza itahakikisha inalinda uhuru wa kila Mtanzania kuamini dini anayoitaka.
Na nitumie fursa hii kuwasihi sana Watanzania kuendelea kuvumiliana kwa tofauti zinazojitokeza na kuishi kwa kuheshimiana kupitia dini zetu. Nafurahishwa sana, Tanzania tuna kitu kinaitwa kamati za amani kitaifa, na kila kwenye mkoa nadhani na wilaya tuna kamati za amani. Kamati zile zina dini zote ziliopo katika eneo husika, na ndizo zinazotusaidia kuifanya Tanzania iwe na amani, iwe imepoa, watu wanafanya kazi zao kwa uhuru, na tunaendelea kufaidi neema ya Mungu aliyotushushia. Kwa hiyo kupitia dini zetu, na kwa kuwa sote tuna lengo moja, nalo ni kudumisha mifumo bora ya maisha ili kustawisha taifa letu na kurudi kwa Mola wetu tukiwa na radhi zake. Kwa hiyo wote twendeni tukasimamia hayo. Nayasema haya kwa ujumla nikijua kwamba leo hapa nasikilizwa na watu wote nje ya ukumbi huu, wa dini zote wananisikia. Kwa natumia jukwaa hili kuhimiza umoja, mshikamano wa Watanzania kupitia dini zetu. Kamati za amani zifanye kazi yao, nchi yetu itulie, tuende mbele na maisha yetu, tutekeleze miradi yetu ya maendeleo, tujenge ustawi wa taifa letu kadri Mungu atakavyotuwezesha. Waheshimiwa Wahashamu Maaskofu, nitumie fursa hii pia kushukuru sana akina mama wa kanisa. Kwanza niwapongeze kwamba karibuni hivi mtatimiza miaka 50 ya walei. Na kupongezeni sana, na najua mmefanya kazi kubwa sana ndani ya miaka 50 hii. Pengine hata wamama waliowatangulia nyinyi waliwalea nyinyi, na leo mmekuwa nyinyi ndio walei wa mashirika lakini na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Niseme nimepokea mwaliko wenu, na mtakaponiletea tarehe siku hiyo tutakapokutana kama wanawake tutazungumza yetu ya kike kike. Lakini washukuru pia sana kwa zawadi nzuri ambayo mmenipa. Asanteni sana. Wahashamu Baba Maaskofu, baada ya kusema hayo, narudia tena kuwashukuru kwa kunialika katika tukio hili. Na wasihi muendelee kuliombea taifa letu na watu wake. Nawapongeza tena wanakwaya wetu kwa nyimbo nzuri waliotuimbia. Imenipa moyo na nguvu kwamba vijana wale wamesimama na kutunga wimbo ule. Inanipa moyo na nguvu, lakini changamoto kwamba natakiwa kufanya makubwa zaidi ya yale walioyaona kama yanavyonisubiri. Mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, nawatakia mkutano mwema, na nadhani leo tumepata mafanikio makubwa. Kwanza ya kujuana, lakini pili kusikia yanayowasibu na mimi kuyapokea kwenda kuyafanyia kazi. Ni imani yangu kwamba mengi ya matatizo yaliyosemwa hapa yatapata suluhisho lake. Mwisho kabisa, nimwombe Mwenyezi Mungu alibariki Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ki Mwenyezi Mungu awabariki waumini wa dini zote nchini. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuru sana. Asanteni kwa kunisikiliza. Asante sana.
BMG pamoja daima.